Naam, mashindano ya Qur'ani yamemalizika hapa katika Masjid Othman bin Affan Kinyerezi, Dar es Salaam, na washiriki wengi wamesoma, lakini all in all mshindi lazima afahamike. Niko na mshiriki juzu 27 kama nitakuwa sahihi, na moja kati ya kipengele ambacho kilileta ukakasi kwa majaji ni hawa washiriki wa juzu 27 waligongana, lakini wakapewa shindano la kuweza kusoma. Atakayekwama kwa herufi moja tu inakuwa ameshindwa hapo. Ngoja tumsikilize ilikuwaje shindano hili, lakini yeye kwa nafasi yake nini ambacho ameondoka nacho siku ya leo. Asalamu alaykum warahmatullah.
Assalamu warahmatullahi.
Hali yako?
Nashukuru Allah.
Jina lako nani?
Naitwa Amiri Maulidi.
Amir Maulid. Una kama umepoa hivi?
Kawaida kawaida ndio mashindano hapo.
Kawaida. Tueleze kwanza, tunataka tufahamu mashindano yalikuwaje na ulikuwa ni mshiriki namba ngapi siku ya leo?
Mashindano yalikuwa magumu. Mimi nilikuwa na mshiriki namba 1.
Ndio mshindi wa juzu 27.
Hapana, sio mshindi. Sikubahatika kwa mshindi. Wakati tulivyoitwa pale baada ya kugongana Maxi, kuna baadhi tu makosa ya kibinadamu tu nikajikwaa kidogo basi.
Wanasema Waswahili kuteleza si kuanguka. Leo umekosa nafasi ya kuwa mshindi wa kwanza. Pengine imani yako hasa na kile ambacho Allah amekujalia. Juzuu 27 si mchezo kuzihifadhi katika kifua. Nini ambacho pengine unatamani kukifanya kesho ama ukipata nafasi siku nyingine uweze kuja kuwa mshindi?
Mimi kikubwa tu nitakifanya, nitaongeza jitihada, nitamuomba sana Allah na inshallah siku nyingine nitaendelea kufanya vizuri kama mwanzo nilivyokuwa nafanya vizuri.
Neno lako moja kwa familia ambayo imeamini unakwenda kushindana, isipokuwa sio bahati haukufanikiwa kushinda.
Nachoambia kwamba wasivunjike moyo, wasivunjike moyo, haya ni mashindano ya Qur'ani. Qur'ani haina mwenyewe. Yote hamna mtu ambaye alishwa nayo, wote tunapambana. Kwa hivyo siku atakayeamka vizuri na Allah atakayempa taufiki yake ndio huyo atakuwa mshindi.
Shukrani sana.
Shukrani.
Naam, huyu ni mshiriki juzuu 27 akizungumza, lakini sivyo bahati ameweza kupoteza na kusema kuwa atajipanga kwa ajili ya mashindano mengine. Haya ni mashindano ya Qur'an ambayo yameandaliwa na MSSF ambayo yamefanyika hapa katika msikiti wa Othman bin Affan. Mshiriki mwingine huyu hapa, yeye ameshiriki juzuu ngapi? Ngoja tumsikie. Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum.
Kaifa halik?
Alhamdulillah, sio.
Zain.
Alhamdulillah.
Tamam.
Tamam.
Jina lako?
Kwa majina naitwa Najim Rashid Masudi.
Najim. Ulishiriki juzuu ngapi?
Nishiki juzu 27.
27. Ndiye mshindi ama?
Ndio mshindi wa kwanza alhamdulillah.
Tumempata mshindi wa juzu 27. Tunaweza kusema mashindano yalikuwaje hasa? Mlikuwa washiriki watatu pekee ambao mlivutana, lakini pia mlitoana jasho kweli kweli mpaka hatua ya mwisho na kuwa mshindi.
Mashindano alhamdulillah alikuwa magumu lakini Allah akatuwepesa alhamdulillah, nimeshika nafasi ya kwanza alhamdulillah.
Pengine nini furaha yako, lakini nini neno lako baada ya kutoa ushindi huu katika mashindano haya ukiwa kama mshiriki wa juzu 27?
Neno langu kwamba vijana wajitahidi wasikate tamaa alhamdulillah, wasikate tamaa, vijana wajitahidi. Wafanye jitihada pia wasisahau kuomba dua. Allah atafanya pesa inshallah.
Neno lako kwa familia, madrasa, lakini wale wote ambao wanakuzunguka na wanakupa support katika mashindano haya na mashindano mengine yote.
Nashukuru sana wazazi, walimu wangu wamenifundisha alhamdulillah. Alhamdulillah nashukuru mpaka hapa nilipofikia. Alhamdulillah.
Shukrani sana.
Asante.
Bana, hao ni washiriki na nataka nimpate mshiriki wa kike. Dada, njoo tuongee. Hao ndio washiriki ambao tulikuwa tunazungumza nao. Uzuri tumewapata wote wa juzu 27 na tumepata mshindi, lakini neno langu la mwisho nataka nizungumze neno moja na jaji kiongozi baada ya hafla hii kutamatika. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, vipi na wewe?
Mimi namshukuru Allah. Watanzania wakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa kwa jina Qasim Nasr Abdallah.
Leo ulikuwa jaji kiongozi juzuu ya kwanza hadi juzuu ya 27. Pengine tupate kwanza tathmini yako, mashindano yameendaje kuanzia pale asubuhi hadi hivi sasa jioni?
Kusema kweli, wallahi mashindano yalikuwa ni magumu, na watu wasifikirie kwamba kazi ya ujaji ni kazi nyepesi, kazi ngumu mno, na hasa unatokea pale hali inapokuwa ni ngumu kwa washiriki wote, wanakuwa kwa vizuri. Kwa hiyo kumpata mshindi kwa haraka haraka inakuwa ngumu. Kwa hiyo lakini tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake ametujalia tumeweza kumpata mshindi kama ilivyokuwa tulivyoambiwa baadhi ya makundi, tumechagua washindi kama Allah alivyotuwafikisha. Alhamdulillah.
Neno lako hasa kwa vijana wa Kiislamu ambao wako mtaani, lakini hawa ambao wamekuja hapa, wengi vijana wadogo wameshiriki wakiwa katika juzuu tofauti tofauti. Pengine nini unatamani kuona katika umma huu wa Kiislamu katika kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Wallahi natamani vijana hawa walioshiriki leo, nilikuwa natamani Waislamu wote, vijana wote wangekuwa kama hawa, kwa sababu tunaona vijana wengi sasa hivi wapo mitaani hawana mbele wala nyuma, na ni vijana wa Kiislamu, lakini ni kwa sababu tu hawana mwongozo, na yote haya yanasababishwa na wazazi, kwa sababu mzazi ndiyo mlezi wa kwanza. Kabla mtoto hajakwenda madrasa, kwanza anaanza kulewa na mzazi wake. Kwa hiyo mzazi atakapokosea, basi ina maana hata jamii pia yule mtoto hatakuwa na makini nayo. Kwa hiyo mie napenda kusema kwamba wazazi kama wazazi tuwe makini sana vijana wetu, kwa sababu hawa ndio watakaotuongoza sisi siku ya Kiyama na ndio watakaotusaidia sisi. Kwa hiyo napendelea kusema kwamba vijana waende madrasa, manake madrasa ndio nyumba ya elimu. Ni hayo tu
Pale ulikuwa unashirikiana na wenzako ukiwa kama mwakilishi wa majaji wenzako, neno gani unalo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Watanzania ambao wanakufuatilia hivi sasa kupitia Mulhim TV?
la kuzungumza. Sina mengi ya kuzungumza, bali ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa niaba ya majaji wenzangu kwa kuteuliwa sisi katika mashindano haya, kwani wenye na kazi hii wapo wengi sana. Hivyo napenda kuuza kamati kutuona sisi kwamba tunaweza au kuchukua pati katika sehemu hii. Hivyo napenda kushukuru wallahi, nawaombea Allah afanyie wepesi katika mipango ya Qur'ani, Allah wasimamie kwa sababu ni jambo la kheri.
Shukrani sana.
Shukrani naye pia.
Huyu alikuwa ni jaji kiongozi ya Sheikh Kasim Nasor akizungumza kwa niaba ya majaji wenzake, lakini akizungumza moja kati ya kitu ambacho kimewapa ukakasi mkubwa ama kimewatatiza ni pale ambapo wamekutana na washiriki ambao wako bora, hivyo iliwapa wakati mgumu kuamua nani anapaswa kuwa bora, na kuna mbinu ambazo wamezitumia kama majaji kuamua nani anakuwa mshindi. Moja kati ya kitu ambacho kilinogesha hafla hii ya mashindano haya ya Qur'an ambayo yamefanyika hapa katika msikiti wa Othman bin Affan, na huyu alikuwa ni jaji kiongozi. Na nataka nizungumze pia na mshiriki ambaye pia ni msichana alishiriki, nimsikie jina lake na alishiriki juzu ngapi. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Nzuri.
Kama unaniogopa angalia kamera. Unaitwa nani?
Mkufu.
Umm Kulthum. Umeshiriki juzu ngapi?
Juzu tatu.
5.
Tatu.
3. Umeshika nafasi ya ngapi?
Kwanza.
Ya kwanza. Hongera.
Asante.
Hem, tueleze kwanza mashindano yalikuwaje? Na mlikuwa mnashiriki wewe peke yako ndio umeweza kushinda juzuu na ukiwa kama mshindi wa kwanza, unajisikiaje hasa, furaha yako ipoje?
Najisikia vizuri.
Sawa, jisikie vizuri, elezea, elezea, usiogope. Nani ambaye amesababisha pengine uwe na kumbukumbu vizuri, lakini mbali na Mwenyezi Mungu, maana Allah ndo mpangaji wa kila kitu. Nani ambaye alikuwa anakuhamasisha utaenda utashinda utashinda? Nani ambaye alikuwa anakuambia sana maneno hayo?
Ustaz.
Ustadh, anaitwa nani?
Shaukan.
Shekhe?
Shaukan.
Haya, shukrani sana. Kidogo sauti yake haiko sawa kutokana na sauti ambayo ametumia wakati anasoma Qur'ani. Washiriki wako wengi kweli kweli, tukisema tuzungumze nao tunaweza tukafika saa 12 magharibi kutokana na wakati. Yote kwa yote wamepatikana washindi kuanzia juzuu ya kwanza hadi juzuu ya 27. Yote kwa yote, nyuma ya kamera ni Badr Albatawi, mimi naitwa Khamis bin Juma, nikutakia wakati mwema. Hii ni Mulhim TV, tukutane wakati mwingine. Masalam.